Waislamu mkoani Dodoma wametakiwa kuitumia siku ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad katika kujitafakari juu ya mienendo yao ya maisha ya kila siku. Kauli hiyo imetolewa na kaimu shehe wa mkoa huo, Shehe Ahmed Said, wakati wa hafla ya baraza la Maulidi lililofanyika katika msikiti wa Railway mjini Dodoma, kama anavyotuarifu mwandishi wetu Idi Maalim kutoka huko.
Waislamu hukumbuka kuzaliwa kwa kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwezi wa 12 ya mfungo 6 mwaka wa Tembo katika mji mtakatifu wa Maka nchini Saudi Arabia. Tangu hapo maadhimisho yamekuwa yakifanyika na kujirudia, huku matendo na tabia za wale wanaoshiriki yakionekana kutobadilika sana. Kaimu Shekhe wa mkoa wa Dodoma Sheikh Ahmed Salum anaamua kueleza maana ya sikukuu.
Siku ya Maulidi kwa Muislamu ni siku ya tathmini. Ajitathmini ni kiasi gani ameweza kumfata na kumuiga Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isiwe tunasikia sifa zake, tunasoma sifa zake, mwakani tena tunasoma sifa zake, lakini hatuna tunachokipata. Ukija ukiambiwa Mtume aliunganisha watu, jipime, mpaka sasa tumeungana vipi? Mtume alikuwa mkarimu, mtoaji, jipime wewe kwa mwaka mzima huu umesaidia nini katika Uislamu na Waislamu?
Baadhi ya mashehe waliopata fursa ya kuzungumza kwenye hafla hiyo wanakiri kwamba viongozi wengi wa kijamii wanapungukiwa na sifa moja, ucha Mungu, na ikitokea mmoja anazingatia uchaji Mungu, wengi humshangaa.
Sasa tuje kwetu sisi ambao ni viongozi wa dini, maimamu wa misikiti, sisi ambao ni walimu wa madrasa, sisi ambao ni mabalozi wa nyumba kumi kumi, sisi ambao ni wakuu wa mtaa, sisi ambao ni madiwani. Je, akhlaki hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunayo? Sasa ikija mifano ya kidunia, labda kiongozi fulani wa dunia kama alivyofanya rais aliyopo sasa, ametoka akafagia na wananchi, akazoa taka, akafanya hivi, laonekana jambo geni. Hapana, hayo ni mafunzo ya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sikukuu ya Maulid mwaka huu imeadhimishwa siku moja kabla ya sikukuu ya Krismasi. Kiongozi wa madhehebu ya Shia mkoani Dodoma, Sheikh Muslim Banji, amezungumzia uhusiano baina ya Uislamu na Ukristo kwamba lazima kukaa pamoja kama binadamu kwa lengo la kuimarisha undugu.
In Surah Ali Imran, Allah subhanahu wa ta'ala says, Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is told by Allah in the Quran, Qul, O Prophet, say, Ya ahlal kitab, O the people of the book. The people of the book means the Jews and the Christians. Ta'alu, come together, ila kalimatin sawa'in, a common thing between us. Let us come together. Let us come together and unite for the defense, for the progress, for the improvement of the humanity as a whole.
Kutoka Dodoma, Idi Maalim, TBC.